And of course one of the thing ambayo Babalevo pia alitusanua kuhusiana na siku ya Yanga Day bana, kumbe Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa kuperform katika siku ya Yanga Day, lakini changamoto ilikuja kwamba Yanga walishindwa kumlipa Diamond Platnumz, so wakaamua kutafuta wasanii wengine kama kina Harmonize, kina Marioo and all that. So Diamond alikuwa anahitaji shilingi milioni 300 ili mradi kuperform katika siku ya wananchi, sijui unaelewa. Na baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anavitaka katika hiyo milioni 300, hivi hapa B Levo Babalevo anatusanua kuhusiana na hiyo issue.
Hai Diamond Platnumz alitakiwa kuperform kwenye show ya Yanga, lakini mwisho walishindwana kwenye malipo. Pesa alikuwa anataka Diamond kutokana na tamasha na Yanga wakaona bana tuishie hapa, si tunaishia hapa na wewe umeishia hapa, basi tumeshindwana. Lakini unajua Diamond alikuwa anataka kufanya nini pale Adela? Na kutoa siri kwa sababu haiwezi kufanyika, hamna mtu anaweza kuja kuiga tena, labda show inayokuja huko mwakani ambayo najua Diamond atakashabadilisha mawazo. Helikopta tatu.
Tatu. Eh.
Na helikopta tumezoea wasanii ndio huwa walikuwa wanashuka na helikopta kwenye show.
Mhm. Mm.
Wasanii wanashuka. Helikopta zote tatu zingeshusha madensa. Sio kama unanielewa, kutoka angani. Alafu pale zingepangwa lori ambazo zingetengeneza kama mto.
Mhm.
Diamond Platnumz angepanda kwenye ile show na boti uwanja kwa Mkapa.
Hiyo boti inatumia maji gani?
No, hizo mbona hizo lori zilikuwa zimepangwa hizo.
Ah, zinawekwa.
Yale mabodi yale yalikuwa mabodi ambayo yameunganishwa, alafu yamewekewa maji, yamewekewa nailoni, yametengeneza kama mto.
Sasa hela yote si inaishia hapo.
Ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anataka more than 300 million kufanya show pale. Unanielewa vizuri lakini Bi Adela, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo msanii akishachukua hela kidogo hawezi kufanya hivyo vitu kwa sababu hiyo setup yote, helicopter nini, madensa na kila kitu, ujaze maji pale, ilikuwa yanajazwa maji maelfu ya lita.
Yeah, we.
Kuna mabodi yalikuwa yanakatwa, sababu bodi la gari unajua limeunganishwa hapa mwisho linasema mbona ndo mwisho wake. Kwa hiyo ilikuwa linakatwa na kuunganishwa, ilikuwa yanachomelewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Yanatengenezwa katika mfumo ambao yakiwa connected, kwa sababu baada ya show tu Diamond anatakiwa aondoke na maji yake
Eneo la tukio.
eneo la tukio. Kwa ni gharama, ni mfumo ambao ulikuwa unaleta gharama kubwa. Kilichokuja kutokea ni kwamba Yanga walishindwa kufika kwenye hiyo milioni 300.
Hey. Mm.
Yanga wakiichambua unapata waliokotea hapa. Unajua, sijui kama unanielewa vizuri. Unapata hapa hapa hapa, Babalevo chukua 1.5 to 3 million, 700,000 unakiwasha. Kwa hiyo wangepata wasanii wa laki saba saba. Sijui kama unanipata vizuri.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo vimewatesa wasanii wengi, wasanii hawaendi kufanya rieso. Wakienda kwenye rieso wanaenda kupiga picha kuonesha kama wanatembea tembea. Wenzao huwa wanafanya rieso kama ambavyo ataperform siku ya show.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna tatizo utaliona pale pale.
Unagundua mapema. Mm.
Hilo tatizo limetokea kwenye Simba Day, wasanii wengi wamejichemsha kwenye hilo, na imetokea pia kwenye Yanga Day kwa sababu setup ya jukwaa ilikuwa ni lile lile, setup ilikuwa ni ile ile.
Mm.
Pili, soundi. Soundi zinazofungwa jukwaa kwenye uwanja ni soundi ambazo zimefungwa chini, Adela. Wenzetu soundi inayofungwa kwenye uwanja inafungwa juu, inakuwa inakandamiza chini.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mhm.
Kwa hiyo mashabiki waliopo juu kwenye majukwaa kule kunakuwa na spika zimewafuata kule kule. Kwa kunakuwa kuna spika chini, kuna spika juu.
Okay.
Kana kwamba wewe ukiimba hata ukiwa umeangalia jukwaa kuu, sauti itafika wote kwa pamoja.
Wote wanakupata. Mm. Mm.
Unajua sauti inaenda kwa mawimbi, Adela.
Yeah.
Kwa hiyo kama spika zikiwa ziko mbali, mpaka ije sauti imfikie mtu, ushaenda off beat.
Shachelewa.
Lakini cha nne, wasanii waache kukubali kufanya show cheap za bei rahisi. Ukifanya show kwa bei rahisi, uwe umekubali kwamba naenda kujibrand.
Simba na Yanga ni brandi kubwa. Kama unataka kwenda kujibrandi, umechukua show ya bei rahisi kwa sababu hiyo, basi wewe lazima uongezee pesa yako kwenye kuyo brand show yako ili uweze kuendana na